Karibu Tuzo Online.
Na ukiangalia kama ulikuwa unafuatilia mechi pia, washabiki wa Simba walikuwa wanaonekana ni wengi kwelikweli. Ni ngumu kuona wingi wa mashabiki wale ukiwa ugenini. Ni kwa sababu labda Zambia ni majirani zetu ama matumaini yalikuwa makubwa. Tumeona pia basi la Simba lile liliondoka na mashabiki wengi, ama Zambia pia Watanzania wapo ni wengi, mashabiki walikuwa wengi kwelikweli.
Ya, nafikiri kwangu mimi nadhani ishu ya mashabiki, unajua shabiki ni swala la kujitoa, kuijua wewe mwenyewe nafasi yako kama shabiki na kuamua kutekeleza pia wajibu wako kwenye kuisupport timu, kwa sababu hoja ya wingi inawezekana sio Zambia tu, yako mataifa mengi tu ambayo yana raia wengi ambao ni Watanzania, na mwisho wa siku unaweza ukaenda ukajikuta unakosa ile support. Kwa hiyo kikubwa wameitwa na wao wameitika, wamekwenda wakiwa na matumaini na walijua wajibu wao, kwa sababu hata ukitazama walikuwa ni mashabiki ambao sio tu wapo kwamba hawakuwa mabosi wameenda kutazama mpira, walikwenda wakiwa wanapambana kuisupport timu kwa maana ya kushangilia. Ukiangalia kuna mabango yalionekana, kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa watu walijiandaa kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo nadhani na ndio maana umesikia hiyo statement ya kuwashukuru mashabiki imezungumzwa na watu watatu tofauti, manake hata wao pia wameguswa na namna ambavyo mashabiki walionyesha kutoa support kwa timu yao.
Nilivyoona kikosi cha Simba hii leo nikaona kwamba Simba kama wanaenda kucheza kama ambavyo walicheza hapa kwa namna ya kikosi, kwa sababu asilimia kubwa kilikuwa ni kile kile na namna ambavyo wamecheza, pamoja na kwamba wamefanikiwa kuvuka. Shafi, Simba wamecheza sawa ama kwa sababu kuna watu wanaona muda wote wasiwasi kwamba hapa sasa mambo yameharibika, hususan walipata nafasi ya kuongoza goli mbili Red Arrows dakika za mwanzo tu za kipindi cha pili, wao tayari walikuwa na goli mbili.
Nafikiri I mean, mpira wa miguu ni mchezo wa mahesabu. Vyovyote utakavyofanya unafanya calculations. Hata unapotaka kutengeneza mfumo unapiga hesabu, kwa nini acheze huyu, kwa nini una viungo watatu, si ndio? Kwa Simba walikwenda wakijua fika kwamba wa Red Arrows watakwenda kuwashambulia. Sasa modern game kuna namna ya ku counter attack mashambulizi tofauti na zamani kwamba mtu akija na kuattack wewe, the best option ni kuwa na wachezaji wengi wenye defensive minded, lakini kumbe unaweza ukawa na wachezaji ambao ni attacking minded wakawa threat opponent, na wenyewe instead of kuwaza muda wote kwenda mbele ku attack wanabidi wapunguze, wafikirie namna ya kuwazuia hawa.
Unakaa nyuma tu kujilinda pia
Kwa hiyo ni plan, ni mahesabu yanaweza akafanya kazi, yanaweza asifanye kazi. Kama uligundua, uliona Red Arrow, I mean Red Arrows walikuwa determined kuhakikisha wanafunga goli mapema, na by dakika za 45 zinamalizika wakawa mbele kwa magoli
Kwa goli moja ilikuwa
kwa goli moja mpaka half time.
kwa goli moja. Wakaja wakafunga bao la pili mapema kipindi cha pili, si ndio?
dakika za mwanzo kabisa.
Kwa hiyo ina maana Simba automatically ilibidi wabadilike. Wao walikuwa wanatakiwa ku kill off the game kwa kufunga, kwa kupata goli. Kwa hiyo ni moment ambayo ni ngumu sana. Red Arrows watafuta goli moja. Yaani yale mazingira ambayo Simba walitoka kwenye CAF Champions League. Unakumbuka wale
Jwaneng
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng walivyokuwa wamefunga goli mbili hapa, Simba walivyochachawa, si ndio? Wale mabwana waliofunga goli ya tatu, game ikawa imeisha. Kwa hiyo hata Red Arrows na wao walikuwa wanajua kwamba the moment tunakwenda ku kill off, yani ku equalize goli la tatu, maana yake tunaacha space huku nyuma. Na Simba baada ya kuwa wamefunga goli mbili, niliona kama wanapiga mipira ya kwenda mbele wakiwa wanaonekana wanatafuta goli. Wakafanikiwa. Akafunga goli la uwezo binafsi Hassan Dilunga, na ukubwa wa, I mean, profile wa games kama zile, unamhitaji mchezaji ambaye anaweza akaamua mwenyewe mchezo, umeelewa?
Hassan Dilunga akaamua.
Kwa hiyo ilikuwa ni uwezo binafsi na juhudi binafsi za Dilunga, na baada ya kuwa amefanikiwa kuingia kwenye box akatulia, akafunga, akupiga, akafunga. Pale ndipo alipomaliza game, kwa sababu kubwa, umeelewa?
Mlima ukawa mrefu zaidi,
Wakati watafuta goli moja ku equalize, Simba wanafunga goli moja, maana yake wale walikuwa wanatakiwa wafunge goli tano,
goli tatu zaidi tuseme, tayari walikuwa na mbili.
goli tatu zaidi. Kwa hiyo kutoka goli moja ili at least muwe level, Unahitaji goli 3 ili usonge mbele, kwa sababu hakuna tena
Nahitaji goli 3 ili usonge mbele. Penalty sijui dakika za hii hakuna tena.
Simba ile goli la ugenini lilikuwa linampa advantage. Nafikiri ndio pale walipofanikiwa kumaliza game.
Nimemsikia kwenye interview hapa CEO au mtendaji mkuu wa bodi, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, Babra anaonekana kutokuridhishwa na uchezaji na akisema inabidi tutafute wachezaji ambao wanaweza wakatuongezea kitu.
Na binafsi nafikiri unajua, mimi naamini kitu kimoja kwenye hizi game za home and away, haswa kwenye mazingira ya mtoano, mara nyingi namna ya kucheza mchezo wa pili huwa inaamuliwa na mchezo wa kwanza.
Mtoano.
Yaani matokeo ya mechi ya kwanza ndio ambayo inakupa namna ya kwenda kucheza mchezo wa pili, kwa sababu mnakwenda kila mmoja akiwa na mahitaji yake. Wapinzani wana jambo lao wanalolihitaji, na wewe pia unakuwa una kitu chako ambacho unakihitaji kwa mujibu wa yale matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri kauli ya mtendaji mkuu kusema ukweli inatengeneza sintofahamu, kwa sababu Simba ilicheza kwa mujibu wa yale mahitaji ambayo walikuwa nayo, na Red Arrows pia walikuwa wanacheza kwa mujibu wa mahitaji yao. Red Arrows walishafungwa goli 3. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wafunge magoli yasiyopungua 3.
Hawana cha kupoteza.
Kivyovyote vile huwezi kutarajia kwenda kukutana na timu ya namna hiyo halafu wakawa wanaonekana wanacheza zaidi eneo lao, wanacheza kwa tahadhari. Kwa vyovyote watafunguka, wanakutafuta. Kwa hiyo ni namna gani wewe unawapokea? Na inawezekana katika hali ya kawaida kwa timu ambayo imefunguka inatafuta kukufunga kwa nguvu, sio rahisi sana kumudu kwa 100% usifanye mistake ambazo zinaweza zikapelekea magoli kwenye goli lako. Kwa hiyo hali inaweza ikajitokeza, na ndicho ambacho pia hata kwa Simba ilitokea, lakini mwisho wa siku bado wakaendelea kuwa imara kuhakikisha wanasimama na ule mtaji ambao tayari walishaupata nyumbani kwao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kucheza vizuri wakati mwingine haimaanishi ni kule kuwa unapasiana sana ndio unacheza vizuri. Unawezaje kutekeleza majukumu kwa mujibu wa mahitaji ya timu kwa wakati huo? Hiyo ndio maana ya kucheza vizuri kwenye mchezo wa soka.
Yeah, kwa mfano Red Arrows walikuwa wanaonyesha nguvu zao nyingi zilikuwa zinatokea upande wa kushoto. Kushoto kwao. Maana ambapo alikuwa anacheza Israel Mwenda. Na kadri muda ulivyokuwa unakwenda alikuwa anaonekana kama Israeli kama anachoka hivi. Mwalimu akamtoa Morrison akamuingiza Shomari Kapombe.
Kapombe.
Maana alikuwa anatafuta balance ya ule upande wa kulia,
Wa kulia kwa Simba.
na Kapombe ni
Ni fullback.
back by nature, si ndio? Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuattack pindi timu inapokuwa inashambulia. Lakini mtaji wake mkubwa ni kuzuia.
Ni kuzuia.
Kwa hiyo manake uliona jinsi alivyo, kwa mtu mwingine ungeweza kufikiria amtoe labda amtoe Morrison aingize winga mwingine. Kila mtu ana hesabu zake. Ila wewe akaona namuingiza Kapombe aje sehemu amsaidie Mwenda, lakini ile the moment ya kwenda mbele kushambulia, kwa sababu hatuendi kushambulia kwamba ndio kipaumbele, kipaumbele ni kuzuia.
Mwenda. Ni kuzuia.
Tukihitaji kwenda kushambulia, Kapombe anaweza kuongezea idadi ya mchezaji na akawa na effect, kwa sababu ana uwezo wa uwezo akishavuka.
Uwezo huo anao.